Wakamzuia, wakamnyamazisha, asimsumbue Bwana, asipige kelele. Unajua kwa nini? Walitaka kumwambia Bartimayo kwamba Yesu hawezi kukusikia mtu kama wewe. Yesu hawezi kupoteza muda kukushughulikia wewe uliye masikini. Yesu hana muda na ombaomba. Yesu ni mtu mkubwa sana. Kwa kuwa una macho uone, tumemzunguka maelfu ya watu. Ni mtu ambaye anaheshimika, ni wa daraja la juu, ni mtu mkuu sana, hawezi kupoteza muda na mtu wa hali kama yako. Hii ndio maana ya kumwambia nyamaza, nyamaza. Hana muda na watu wa taifa yako, hana muda na watu wa hali yako. Hivi ndivyo wanadamu tulivyo, hivi ndivyo mitazamo yetu ilivyo, kwa sababu hata wale walio viongozi, hata wale walio watu wa juu, wana kawaida ya kutojali watu wa chini, wana kawaida ya kutosikiliza watu wa chini. Mara nyingi matajiri huambatana na matajiri, waliofanikiwa huambatana na waliofanikiwa, viongozi huambatana na viongozi. Hawana muda na watu wenye shida, hawana muda na masikini, hawana muda na ombaomba. Hivi ndivyo wanadamu walivyo, na ndio maana mkutano ule na watu wale wakajua desturi ya wanadamu kwa hakika kwamba Yesu hatamsikiliza huyu, huyu anapoteza muda, huyu anapiga kelele tu hapa. Yesu anawasikiliza watu wa daraja fulani, kumbe hawakujua Yesu si mwanasiasa, Yesu si mwanadamu wa kawaida.